91 91:16. With long life will I satisfy him.
With long life will I satisfy him.
Him.
With long life will I satisfy him.
Him.
God shall satisfy you a long life.
Amen. Mungu atakutosheleza kwa maisha marefu.
Let God satisfy you a long life.
Acha Mungu akutosheleze maisha marefu.
With a long life I shall satisfy. Not I will, I shall. It is must.
Oh yes. Amen.
God shall satisfy you a long life.
Right.
Praise God.
Amina.
God shall satisfy me a long life.
Right.
So no disease, no weakness that will be eating into my body. Praise God.
Amen.
Say, Father, satisfy me with a long life.
Father, satisfy me with a long life.
Satisfy my children long life.
A long life.
Tell your neighbor, after temptation.
After temptation.
After temptation.
After temptation.
Baada ya majaribu. Baada ya majaribu.
Ya majaribu.
If you are born again, if you are of God, temptation is a must, is necessary. Praise God.
Amen.
Kama wewe ni wa Mungu na wewe ni mwana wa Mungu aliye hai na umekubali kuokoka, majaribu ni lazima. Ukikwepa majaribu, umekwepa maisha. Amen. Majaribu ni lazima. Oh my God. Praise God. Yaani kama kuna silaha ya kumshinda adui ni majaribu. There is no way out. You can win battles without temptation. No, hakuna njia yeyote unaweza ukashinda vita yeyote pasipo majaribu. Praise God. Kila jaribu la mtu linadetermine nguvu alionayo. Kiwango cha majaribu au cha vita kinaonesha ndo kipimo cha aina ya nguvu ulionayo. Amen. Praise God. Yani, I'll teach you something. Jinsi unavyojaribiwa ni unabii unaotambulisha aina ya nguvu ulionayo ndani yako. Listen. Unafikiri nini? Herode anataka kuwaua watoto wa miaka mingapi? Miwili. Yeye lengo lake ni kumuinda Yesu. Lengo lake ni kumuua nani? Yesu.
Jesus.
Lakini watoto wa miaka miwili hawajui chochote, wanauawa. Amen. Herode ameshaona miaka kadhaa inayokuja. I'll teach you something. Bwana apewe sifa. Anajua Yesu nguvu aliyoibeba will be chaos every corner. So he must die today.
Oh yes.
He must die today. Lazima Yesu afe sasa hivi. Afe mapema kabla siku ile haijatimia.
Amen.
Anajua jinsi ulivyokuwa mfanyabiashara mkubwa. Amen.
Amen.
Asipoanza kuwa biashara zako mapema, siku ikitokea dunia itakushangaa. So anapambana biashara anafanya inakufa, inakufa, inakufa. Anajua asipoiachia biashara matokeo yake atakuwa kwenye hali mbaya sana. Kwa kiwango cha majaribu unapita nayo kinaashiria nguvu na uweza ulionao. Musa amezaliwa, watoto wote wanauawa. Farao anatangaza watoto wote wauawe. Bwana apewe sifa. Akijua siku moja kizazi hiki kitakuwa hatari sana. Usije ukamwona mtu anavuta bangi, anakuwa tabia mbaya, anakunywa pombe, anakuwa tabia chafu zote. Ibilisi ameshajua Huyu mtu asipovuta bangi, niko kwenye hali mbaya, I'm trouble. Anajua siku moja huyu bwana, huyu kijana atabadilisha maisha. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa kama ukishaokoka, majaribu ni very important. Kama hujajaribiwa, omba kujaribiwa. Jesus. Amen. I'll teach you. Kama hujajaribiwa, omba.
Usijaribiwe.
Kama hujajaribiwa, omba.
Usijaribiwe.
Kama hujajaribiwa, omba.
Usijaribiwe.
Kama hujajaribiwa, omba kujaribiwa. Bwana apewe sifa. Ile mkono wako jisema na Yesu. Kujaribiwa nikishaokoka ni muhimu sana. Ni muhimu sana. Ni muhimu sana. Very important. Oh my God. Very important. Very important.
Amen.
Very, very important. Very important. Very important. Na siku zote Mungu hajawahi hata siku moja kuvichagua vitu vyenye nguvu. Never. Anasema yeye alivichagua vinyonge vya dunia hii ili kufedhesha vyenye nguvu.
Oh yes.
Alivichagua vipumbavu vya dunia hii ili kufedhesha vyenye hekima. Yesu anatafuta mitume 12. Kuna Mafarisayo wanaojua Torati. Amen.
Amen.
Yesu anaenda kumchagua mvuvi. Bwana sifa.
Amen.
Kuna watu ni makuhani walikuwepo. Yesu anachagua wajinga wajinga waliodharauliwa. Amen. Unapojaribiwa, unapita kwenye majaribu, ndio unapokea nguvu. Mungu anainua vinyonge na kufedhesha vyenye nguvu. Unapoona unapita kwenye jaribu, ni ili uwe juu ya vyenye nguvu. Praise God. Na temptation is a ministry. Majaribu ni huduma. Is a ministry. Ili huduma yako ikue, lazima ijaribiwe. Tunaposema huduma, hatumaanishi kanisa. Hata ni ndoa ni huduma. Hata biashara ni huduma. Kila mtu hapa na ministry. Kila mtu ana huduma yake hapa. You have a ministry, una huduma yako. Hata elimu ulionayo ni huduma. Lazima ijaribiwe. Inapojaribiwa hiyo huduma, oh my God. Even huduma ya Yesu ilijaribiwa. Oh. Praise God. Kwa kila huduma ulionayo lazima ijaribiwe. Isipojaribiwa hiyo huduma itakufa mapema. Biblia inasema kwa kadiri walivyotuua, ndivyo walivyoongezeka. Kwa kadiri walivyowaua ndivyo walivyoongezeka. Kwa kadiri mnavyouawa ndivyo mnavyoongezeka. Is the secret of the ministry. Bwana apewe sifa. Kuna maana alikota nielewa. Mwambie jirani yako, majaribu ni muhimu sana. Oh my God. Mwambie majaribu ni muhimu sana. Oh, majaribu ni muhimu sana. Kwanza Mungu hajawahi kumpiga adui. Wewe ndio unajua umempiga. Wewe ndio unajua Mungu amefanyaje? Amempiga. Hapana. Wako yuko vile vile. Amen. Ila wewe uko unajua umefanyaje? Njoo, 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 njoo pastor. Kwa mfano, huyu ni adui wa huyu. Bwana apewe sifa. Amen. Alikuwa anatamani biashara zake zife za huyu. Amen. Sasa Mungu atakachokifanya, hiyo ni jaribu kwa adui. Adui anapokujaribu, Mungu anakusogeza. Alikuwa anasema hautazaa, si ndio? Amen. Ndio unazaa watano. Amen. Unafanikiwa. Kwa adui anaenda kwa pale pale. Sasa ukishafika kwenye level unaendesha gari, adui bado anatembea kwa miguu, wewe unasema amempiga. Hapana, yuko vile vile, ila wewe Mungu amekuongeza, amekuuplift.
Amen.
Praise God. Ndio kile Mungu anafanya, atakuuplift, adui atabaki pale pale, kuongea vile vile, wewe unasonga mbele. Majaribu ni very important. You get my point? Mgeuke jirani yako, mwambie majaribu ni muhimu sana. Utanielewa baadaye, ni muhimu sana. Yaani majaribu ni muhimu. Ukiyakimbia majaribu, umekimbia maisha. Mgeuke jirani yako, ukikimbia majaribu Umekimbia maisha. Ukikimbia majaribu, umekimbia maisha. Hallelujah. Sometimes kuna umuhimu wa uchawi kuwepo. Au? Amen. Kuna umuhimu wa uchawi? Kuna umuhimu wa mapepo? Hivi ungejuaje kama ni upako kama kuna mapepo? Devil kinachoweza kuprove kwamba we are powered is the presence of witch. Wacho wakiwepo wakaloga ukashinda, now you have God. Baba sifa. Amen. Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu. Kuna umuhimu wa majaribu. Kuna umuhimu wa majaribu. Hauwezi kuwa bora pasipo majaribu. Never. Hauwezi kukamilika pasipo majaribu. Never. Hauwezi kuwa na akili pasipo ma. Kitabu cha Nehemia sura ya 4:1. Read there.
Biblia inasema Nehemia 4:1.
Ndio.
Lakini ikawa
Ndio.
Sanbalat aliposikia kwamba tulikuwa tukiujenga
Sanbalat ikawa Sanbalat aliposikia kwamba tulikuwa tukiujenga ukuta,
ukuta, akaghadhabika,
akaghadhibika.
akaingiwa na uchungu sana,
Akaingia uchungu sana.
akawadhihaki Wayahudi.
Hear me. Sisi tunajenga ukuta, fence yetu. Amen. Kanisa linapendeza. Tunajenga kanisa, tunajenga ukuta, tunajenga nyumba yetu. Huyu hawa Wayahudi wameamua kujenga nini? Ukuta. Jamaa mmoja tu Sanbalat ameghadhibika kwa sababu ya kujenga nini? Ukuta. Akaingia na uchungu, akaanza kuwadhalilisha, kuwatukana. Wanakutukana kwa sababu kuna ukuta wanakutukana kwa sababu kuna ukuta unaojenga. There is something you are doing. They are against you because there is something you are doing. Baba sifa. Walipojenga ukuta, Sanbalat akafanyaje? Akakadhibika, akawa na hasira, akawa na uchungu, akaanza kuwatukana, kuwadhihaki. Wanakutukana, wanakudhihaki kwa sababu kuna kitu unafanya. Wanakuloga, wanakushawia kwa sababu kuna kitu unafanya. Wameingia na uchungu kwa sababu kuna kitu kinaonekana. Oh, haleluya. Haleluya. Kwa hiyo wanapokuchukia, furahi sana. Kuna kitu nafanya, Bwana pewe sifa. Usipofanya chochote hawakutukani. Hawakusema vibaya. Hawakutukani, hawakudhalilishi. Kwa wanakudhalilisha, wanakuloga kwa sababu kuna kitu unafanya. Bwana pewe sifa. Endelea chini pastor.
Akanena mbele ya nduguze na mbele ya jeshi la Samaria akisema, Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje?
Ndio. Anasema Wayahudi hawa wanyonge wanafanyeje?
Wanyonge. Je, watajifanyizia boma? Watatoa dhabihu? Au watamaliza katika siku moja?
Je, hawa walikuwa wanajenga watamaliza, watafanikiwa?
Je, watayafufua mawe katika chungu hizi za kifusi, nao yameteketezwa kwa moto? Basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye, akasema, hata hiki wanachokijenga angepanda mbweha, angeubomoa ukuta wao wa mawe.
Ndio. Uangalia ile dharau. Huyu jamaa Tobia anamwambia, anamsia. Akasema hao jamaa hawana chochote. Hata ukuta nao jenga, hata mbweha angepanda, angeubomoa.
Bwana.
Bwana pewe sifa.
Amen.
Ila kuna watu unachokifanya wanaona ufanye chochote. Amen. Kumbe ndio wanafanya, wanaloga ili mradi ufilisike, uishiwe. Roho inawauma, mwambie roho inawauma. Unapoona adui amekuja. Okay. Hivi to be honest, naamua kujenga fence yangu hapa, si ndio? Kujilinda. Naamua kujenga fence yangu, mzee Mdumo, umeamua kujenga fence yako kujilinda. Rafiki yako anakasirika. Maana yake nini? Mimi najenga fence yangu, kuweka usalama wa vyombo vyangu, kuweka usalama wa mali zangu. Wewe unakasirika kwa kujenga fence, maana yake nini? Kwa nini leo kuume? Jamani, mimi nataka kujilinda na watoto wangu na mali zangu nisiibiwe, si ndio? Najenga ukuta wa kutokuibiwa. Lakini huo ukuta unakuumiza wewe. Unamaanisha nini wewe? Wewe unamaanisha nini? Mimi najijengea ukuta nisiibiwe. Wewe unakasirika kwa kujenga mimi ukuta.
Wewe ni nani? Roho mbaya inamaanisha vitu vyangu vilivyokuwa vinaibiwa, wewe ndio ulikuwa unaiba. Baba sifa.
Amen.
Mimi nimeamua kujenga fence, kujiwekea nini? Ukuta. Wewe jirani yangu unakasirika. Kwa nini unakasirikie? Kama kumbe ulikuwa unaniroga wewe. Sasa nimeweka ukuta usiroge, unakasirika sana baraka.
Amen.
Oh my God. Baba pesa.
Amen.
Jamani, nimenunua gari langu zuri, si ndio? Amen. Unaweza kusema vibaya. Kumbe ulikuwa unaniroga nitembee kwa mguu, ni wewe nimekujua. Mpigie makofi. Amen.
Amen.
Amen. Baba pesa. Huyu jamaa ameamua kujenga ukuta kujilinda. Sanbalati anaghadhibika, anakasirika. Unakasirika nini wewe Sanbalati? Mimi sijakuomba hela. Nimejenga mwenyewe. Nimeweka wigi yangu nzuri, nimeweka makeup, nimependeza. Inakuuma nini kupendeza kwangu? Kumbe ulikuwa unaniroga nisipendeze. Haleluya. Leo tunajenga ukuta.
Amen.
Baba pesa sifa.
Amina.
Nani naelewa? Mkikuja jirani yako. Hii chuki ni ya nini yote? Hivi wewe unanichukia kwa nini? Kuna ukuta nimeujenga, must be a wall, must be a wall. Kuna ukuta nifanyeje? Nimeujenga. Na ndio maana umenikasirikia. Hauwezi kunikasirikia hivi hivi. Kuna kitu ulikuwa unakifanya ndani yangu, sasa ukifanya tena lazima uchukie.
Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
It cannot be possible. Hivi mtu akuchukia hivi from nowhere? Kuna kitu alikuwa anakifanya au anakitarajia kukifanya kwako, au anataka kuibie, sasa umezuia. Sasa chuki ya ajabu, kwa sababu umeweka ukuta kwamba hili jambo hutafanikiwa au utaingia ndani. You shall not come in. You shall not come in. Matokeo atakasirika kwa sababu Sanbalati. Baba apewe sifa. Mgeukie jirani yako, mwambie unanichukia kwa nini? Najua. Mwambie najua. Kuna vitu hujavipata. Mwambie kuna vitu kwanza hujavipata, ukuta umejengwa. Kwa lazima unikasirikie kwa sababu kuna vitu ulikuwa unategemea, sasa hujavipata. Lazima ukasirike. Sanbalati. Punga mkono hivi.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
To be honest, hivi jamaa pastor, huyu amejenga ukuta kujilinda yeye na mali zake. Wewe unakasirika nini? Kama wewe si ndio ulikuwa unategemea kuiba mle ndani. Sasa kuna vitu wengine wanakuloga hawakuvipata, wanakuangia hawakuvipata, na kweli hawavipati.
Oh yes.
Hawavipati.
Oh yes.
Hawavipati.
Amen.
Hawavipati.
Amen.
Hawavipati.
Amen.
Hawavipati.
Amen.
Hawavipati.
Amen.
Hawavipati.
Amen.
Praise the name of living God.
Amen.
Hallelujah. Sema Sema We Angela, unanikasirikia kwa nini mimi? Amen. Chuki ni ya nini? Ni baada ya kuweka ukuta. Kuna vitu umevikosa, haujavipata, access imekosekana, kuna ukuta umeshindwa kuingia, matokeo yake utaanza kunitukana. Baada ya kujenga ukuta tu, Sanbalati akakasirika. Punga mkono hivi. Endelea chini pastor.
Sikia e Mungu wetu, maana tunadharauliwa, ukawarudishie mashutumu yao juu ya vichwa vyao, ukawatoe watekwe katika nchi ya uhamisho, wala usiustiri uovu wao, wala usifute dhambi yao mbele zako.
Ndio. Ndio. Wakaamua kuomba wakina wana wa Israeli. Endelea chini.
Kwa maana wamekukasirisha mbele ya hao wanaojenga.
Ndio.
Basi tukaujenga ukuta, nao ukuta wote ukaungamanishwa kiasi cha nusu ya kimo chake, maana watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi.
Ndio. Yame. Oh my God. Wakaujenga ukuta ukakamilika. Ule ukuta ambao ulikuwa unasema haiwezekani, haujengwi. Amen. Wakati maadui wanasema ujengwi, Biblia inasema tukaujenga ukuta ukakamilika. Maana watu walikuwa nini? Walikuwa nini? Walikuwa nini?
Walikuwa na moyo wa kufanya kazi, na moyo wa kufanya kazi, moyo wa kufanya kazi.
Walikuwa nini? Walikuwa nini? Walikuwa na moyo wa kufanya kazi.
Kazi.
Yaani adui kinachoweza kumpiga ni moyo wa kuendelea kwa kile anachokifanya.
Amen, amen, amen.
Praise God.
Amen.
Yaani wanafikiri biashara inakufa, adui amekuloga, unakuwa na moyo wa unapomwomba Mungu, Mungu anakupa moyo wa kusonga mbele.
Amen.
Unapokuja kanisani, Mungu anakupa moyo wa kusonga mbele.
Amen.
Ili adui apigwe, alisema ukuta utadondoka, wakaujenga wakaumaliza, kwa sababu watu walipokwisha kuomba Mungu akawapa moyo wa kufanya kazi.
Kazi.
Majaribu kazi yake ni ili upewe moyo wa kufanya kazi.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Unapojaribiwa, Mungu anakupa moyo wa kusonga mbele, wa kufanya kazi kwa bidii, wa kusoma kwa bidii, wa kujenga kwa bidii. Unapata moyo, unapata moyo, unapata moyo. Ndio itakayotokea siku ya leo. Ulipoona biashara imekufa, Mungu atakupa moyo wa kufanya kwa bidii leo. Atakupa moyo wa kufanya kwa bidii leo. Atakupa moyo wa kusonga mbele leo. Atakupa moyo wa kuongezeka. Walipokwisha kuomba, Mungu akawapa moyo wa kujenga ukuta. Acha Mungu akupe moyo wa kujenga ukuta.
Amen.
Sasa adui atakapoona ukuta umeujenga umekamilika, ataumia. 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 Na hicho ndo kipigo cha adui. Ila kuna kujisema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Leo nipe moyo. Nipe moyo. Nipe moyo. Nipe moyo. Nipe moyo. Nipe moyo wa kusonga mbele. Nipe moyo wa kufanya upya.
Wa kufanya upya.
Nipe moyo wa kuongezeka.
Nipe moyo wa kuongezeka.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Yaani mchumba anakuacha, unapata moyo kabisa wa kuoa upya. Pata moyo tu wa kufunga ndoa. Bwana apewe sifa. Unapata moyo tu wa kujenga. Kuna mwanangu mmoja aliniambia kitu juzi. Amen. Kuna mtu amemfukuza kwenye nyumba yake. Jana akaniambia, baba, nimenunua kiwanja mwezi uliopita, nimeshaweka tofali. Baada ya kufukuza nini? Aliyemfukuza mwenye nyumba alimpa moyo wa kujenga. Mgeukie jirani yako mwambie leo napokea moyo wa kusonga mbele.
Wa kusonga mbele.
Na kupokea moyo wa kusonga mbele.
Kusonga mbele.
Napokea moyo wa kufanikiwa.
Napokea moyo.
Majaribu ni very important. Utanielewa baadaye namalizia. Mwambie mwenzako majaribu ni very important.
Majaribu
Hivi mimi nimejenga ukuta wangu kujilinda. Unanikasikia nini jamani? Chuki ni ya nini hiyo? Bwana apewe sifa. Chuki ni ya nini? Kama sio wewe ulikuwa unaingia ndani. Bwana apewe sifa. Mwambie chuki ni ya nini? Wanaokuchukia wote waelewe kwamba nimekujua. Kuna kitu hujapata. Kuna nini? Kuna ukuta. Bwana apewe sifa.
Ukuta.
Kuna unapojenga ukuta ghafla wa kujilinda, chuki ya maadui inainuka.
Ukuta.
Unapoona mtu anakuchukia, anakuloga, ni adui. Elewa huyo adui kuna kitu alikuwa anataka kukuibia, sasa amekosa. Matokeo yake anaghadhibika, anatafuta cha kufanya. Sanbalati asingejulikana kama ni adui kama asingewasema vibaya, na wale jamaa wasingepata moyo wa kujenga ukuta. Kwa hiyo kazi ya adui ni kumtambua, na ili Mungu akupe moyo wa kumaliza ukuta. Bwana apewe sifa. Maono yako hayatatimia kama majaribu hayatatokea. Kinachoweza kufanya maono yatimie ni aina ya majaribu unayopitia. Bwana apewe sifa.
Amen.
Unasikia nichongea?
Amen.
Unapoomba nyumba, Mungu atakupa jaribu kulingana na nyumba utakayojenga.